Na mtazamaji, tuko katika awamu ya pili ndani ya mada yetu ya Sema na Citizen hii leo, tukiwa tunazungumzia saratani ya njia ya uzazi. Mwenzangu Mashirima Kapombe alikuwa na daktari pale ambaye alifafanua kwa kina kuhusiana na dalili, ni nani ambaye yuko katika hatari na pia ni vipi ambavyo mtu anaweza kufanya iwapo atakuwa amekabiliwa tayari na ugonjwa huu na pia njia ambazo anaweza kutumia katika kudhibiti ugonjwa huu wakati ambapo atakuwa ameathirika. Tunajua kwamba kuna dhana nyingi ambazo zinazunguka ugonjwa wa saratani, wengi wakisema kwamba vyakula fulani ukila vinakuweka katika hatari ya kupata saratani, vyakula fulani ukila vinakusaidia kupunguza zile seli za saratani ambazo zimeathirika, wengine wakisema kwamba ukila vyakula fulani kwa wingi ndivyo ambavyo vitakuwa vinakuweka katika hatari pia. Sasa kupata kujua kweli, hapa ndani ya studio ni naye msema kweli, nitamuita msema kweli manake ni mtaalamu wa lishe Bi Betty Okere, si mgeni ndani ya studio yetu, tulikuwa naye hapa wakati mwingine pia tukizungumzia masala ya lishe. Betty, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Haya, sasa tunataka utueleze, manake hapa tunaona umetuagizia tununue vitu kadhaa hapa vingi, vingine vinavutia, vingine tunajua mpaka vipikwe, wengine wanasema mimi siwezi kutumia hivyo. Kwanza tufafanulie kwa nini tuna vyakula ambavyo viko upande huu na vingine viko upande huu.
Sasa kuna zile vyakula ambavyo tunasema zinakupa risk ya magonjwa aina fulani, zile tunaita chronic illnesses, na tukiangalia hayo magonjwa ni kama saratani ni mojawapo ya hizo magonjwa ambazo unapata risk kwayo. Kwa hivyo sisemi kwamba upande huu hata ingawa hivi vyakula vina increase risk ya zile shida ambazo tunaweza kupata za magonjwa kwamba hatuwezi tukavitumia.
Upande upi pengine tumueleze tena mtazamaji alione.
Tunaweza, lakini ni upande huu ndo unakaa unavutia, lakini tena kuna harufu nzuri sana
Kabisa inayotoka huko mtu akiingia hapa na hakika mahali kwa kwanza atakwenda upande huu eh?
watakimbilia upande huu, yeah? Kumbuka hata dhambi ni nzuri sana, lakini ndo mbaya zaidi. So ndio.
Vinavyokatazwa vinavutia zaidi.
So upande huu ndo vile vitu ambavyo hatustahili kula mara kwa mara au kwa wingi. Tunapaswa kufanya ile kwa kimombo wanasema kuregulate ama eat in moderation.
Moderation.
Kisha upande huu mwingine tuna vitu ambavyo tunasema tunapaswa kula kwa wingi ili kusaidia mwili kuchangia ile hali ya mwili kuwa na kujitunza na bila kujiharibu, kama zile tunaita cells zisije zikaanza kukufa. Okay? Alafu kuna zile ziko katikati, kama mfano kulikuwa na asali pale. Asali, tukizungumzia mambo ya saratani, kuna wengi ambao wanasema kwamba ukiwa na saratani hustahili kutumia sukari, lakini utumie asali. Jambo ambalo ningependa kuambia wale watazamaji ni kwamba sukari ni sukari. Sasa utumie asali, utumie sukari, bado itakuwa tu ni sukari.
Inafanya kazi moja
Itakuwa inafanya kazi moja. Kwa hivyo mtu asije akaacha sukari kisha akaenda akatumia asali kwa kiasi cha juu. Pia ni kujiuliza kwamba wakati mtu sasa ana saratani anastahili kula vipi, au akiwa anataka kwanza kutokuwa na ile risk, kuincrease ile risk ya saratani ale vipi, akiwa anayo ale vipi, na katika stages fulani fulani atakuwa anakula vipi, kama kuna zile athari ambazo atapata kutokana na yale matibabu, kwa sababu matibabu ya saratani pia humletea mtu athari.
namna gani?
Labda unapata kwamba mtu sasa hawezi akala vizuri, labda na vidonda kwenye mdomo au kwenye koo, kwa hivyo hawezi akatafuna chakula.
Cool.
Ni vyakula gani ambavyo ataweza kula ili vimsaidie? Au mtu ana saratani na katika ile matibabu anasikia kwamba amepoteza ile ladha ya chakula ama hana appetite ya kutaka kula, ni vitu gani atatumia?
Sawa. Betty, tumezungumzia sukari. Kuna wakati kulikuja kukawa na semi nyingi watu wakisema kwamba sukari ndio adui, sukari ndio hatari kubwa. Iwapo unataka kuepuka saratani, epuka kula sukari. Kuna ukweli katika hilo?
Ndio na la. Kwa nini? Cells za mwili wa binadamu hutumia sukari kupata nguvu, na sio sukari ile tunaona ya kununuliwa kwenye duka au ile sukari ambayo tunaita asali. Sukari ile ya tukitumia sayansi tunasema kwamba ni glucose, ile ambayo mwili inatengeneza. Sasa sukari yenyewe ambayo tunaita sucrose ikifika kwenye mwili baada ya digestion inakuja inakuwa nini? Inakuwa glucose. Vile vile kama ni mkate au ni samosa au ni zile keki au biskuti, bado zikifika mwilini zikavunjwa vunjwa huwa bado vinatoa nini? Sukari.
Sukari.
Matunda pia kuna ile fructose ambayo tunakula, ikifika mwilini bado inatoa sukari. Kwa hivyo cells zote za mwili zinalishwa na sukari.
Utata ulitokea wapi? Katika laboratory wakati tunafanya zile test, ukiwa umeweka zile cells za kansa moja kwenye sukari na moja ukainyima sukari, utaona kwamba zile cells za kansa zinaendelea kukua, zinaongezeka kwenye sukari, lakini kwa mwili wa binadamu it's not the same. Haiko hivyo kwa sababu mwili wa binadamu hauna constant environment, hauna controlled environment. Mwili wa binadamu unaenda ukibadilika badilika. Kwa hivyo huwezi sema kwamba kama kwenye lab sukari inafanya cells,
Kwa hivyo sukari ile inayosemekana si sukari yenyewe hii ambayo ndio hii hapa.
si sukari ya kununua, ni ile glucose.
Maanake mtu akisikia sukari unasema kwamba mimi nastahili kukata sukari katika chakula changu.
Ndio
Kwa hivyo ni hiyo sukari yoyote ambayo utakuwa unajua ina, hata kama ni vyakula ambavyo unasema vikisha menywa menywa ndani ya mwili vinakuwa vinaleta sukari.
zinakuwa sukari. So unajiuliza kiasi gani?
Kwa hivyo sukari tule tu kama kawaida.
Si tule sukari kama kawaida. Kumbuka sukari ile ni empty calorie. Inakupa ile raha ya kusikia kwamba umepata nguvu, lakini ni kwa muda mfupi na haikupi vitamins au minerals ambazo unahitaji. Sasa ukiangalia kati ya kula ugali na kula sukari, na zote zitabadilika kuwa sukari kwa mwili, afadhali ule ugali ambao utashiba badala ya kutumia sukari ukose kushiba na ukose kupata zile madini ambazo mwili inahitaji. Ndio.
Haya, sasa huyu ni mgonjwa ambaye tayari ashapatikana na saratani. Pengine tungeanza na yeye, maanake hii leo tunazungumzia hamasisho dhidi ya ugonjwa huu. Huyu ni mgonjwa ambaye tayari amepatikana na saratani. Ni vyakula vipi ambavyo anastahili kuvitilia maanani ili kuhakikisha kwamba, maanake tunaambiwa kwamba saratani inazidi kuenea wakati zile cells zinapokuwa zinazaana ndani ya mwili. Sijui kama ni kweli.
Na hizo cells zinazana as a natural disease process. Si eti kuna kitu ambacho mtu anafanya. Kumbuka mwili haiwezi ikanyima cells za mwili wako, ikanyima cells za saratani sukari na ikapatia cells za mwili wako sukari, zote zitapata sukari. Kwa hivyo kama ni mgonjwa tayari ashapatikana, na mfano jambo la kwanza tunataka kupunguza ile makali ya sukari kwa mwili, atafanya nini? Atasema wacha nitumie vyakula ambavyo viko na high fiber. Ni carbohydrate ndio, kama ile whole meal bread, eh?
Ambavyo ni vipi hapa?
Ni carbohydrate lakini inatoa sukari kwa kiasi kidogo na kwa muda, haitoi mara moja.
Kidogo.
Kwa hivyo mwili wake unafanya nini? Unapata ile madini ambayo ni fiber kumsaidia kwenda choo vizuri. Pia inasaidia kama ina iron kwa kiasi cha juu anapata, badala ya kusema kwamba nitatumia white bread. Ni tamu ndio, anaweza kakula haraka, lakini anapata energy haraka sana na inaanguka haraka sana. Na pia kama tuna sukari nyingi kwa mwili, kwa kimombo tunasema tunaongeza ile inflammatory risk ya mwili. Sasa mwili inaweza ikakuwa inflamed very fast, na hiyo ndio inachangia nini zile cells kuweza kuendelea kuzaana.
Sawa, hapo ametuambia kwamba anastahili kula mkate. Mkate wenyewe utakuwa ni huu wa nafaka ambazo hazijakobolewa.
Whole meal bread ndio
Sasa kuna mwingine pengine akiangalia mkate huu, na mkate huu anaruhusiwa kupaka nini? Anaruhusiwa kupaka asali, blue band, siagi, anaruhusiwa kupaka na kwa kiwango gani?
siagi. Sasa inategemea pia huyu mgonjwa ndo amepatikana na saratani. Sasa labda appetite pia ni iko sawa.
Kidogo.
Kuna dhana kwamba kula mafuta si nzuri kwa mwili, lakini ni dhana tu, it remains a myth. Kwa sababu mwili bado unahitaji mafuta. Mafuta pia itakupa energy. Ni ile tu mafuta kwa kiasi cha chini. Sasa ukimpa kitu kama bata ambayo ina chumvi na bata ambayo haina chumvi, already ana risk ya kupata magonjwa mengine chronic kama high blood pressure katika ile treatment yake. Sawa sawa. Kwa hivyo atasema nitumie margarine ambayo haina chumvi, nikatumia ile unsalted butter. Unaona, hiyo itamsaidia pia, inachangia kumpa ile ladha. Bora tu atumie kiasi kidogo, tunasema thinly spread, sio ile ameijaza. Kama hana, si kuna avocado nyumbani, anaweza katumia
Sasa huyu hana siagi, anasema kwamba nataka kula. Si umesema tule mafuta. Mafuta pia yanasaidia katika mwili. Hapa tuna option nyingine, kamera pengine ikisongea hapa. Huu ni mkate ambao umechomwa vizuri ukapikwa na mayai. Ukiuangalia mtu anasema ni kila mkate huu utakuwa unanipatia, nimepata manufaa yanayotokana na mkate na pia kwenye mayai. Ni sawa kwa mgonjwa wa saratani kula namna hiyo?
Amepata manufaa ya mayai na mkate sawa, lakini mkate wenyewe ni white bread. Kwa hivyo ana very high energy and sharply falls down. Kwa hivyo kwa muda mfupi ana nguvu, kwa muda mwingine ushamtoroka. Na pia inachangia ile inflammatory aspect ya cells na kuwa na free radicals kwa mwili. Lakini sasa swali ni je, mafuta gani yalitumiwa pale katika kupika?
Swali tata ni kuna zile tunaita saturated fat. Zimefanyiwa studies nyingi sana na zikaonyeshwa kwamba zile saturated fat pia ziko pro-inflammatory, pia zinachangia kuharibika kwa roho, heart diseases, na pia zinachangia kuwa na ule unene unaopita kiasi. Kumbuka kukuwa mnene kupita kiasi ni one of the risk factors za kuweza kupata nini? Saratani. Peke yake haitakupa saratani, lakini ikiwepo pamoja na zile sababu zingine za kuweza kupata saratani, utapata kwamba mtu anapata nini? Saratani. So ni kujiuliza kwenye ile brown bread ama kwenye ile whole meal bread pia si anaweza akafanya hivyo na akatumia chache.
Oh, kwa hivyo sasa hapa namna nyingine ambayo anaweza kutengeneza, manake mikate hii haina ladha, tuseme ukweli.
Ndio.
Mtu akiangalia, watu wengi wanaona kununua mkate whole bread
Vitu vizuri havina utamu.
Lakini kuna namna ambayo unaweza kuvitengeneza vikaleta utamu.
Exactly.
Kwa hivyo mkate huu mtu anaweza kuupiga na mayai akautengeneza ikawa sawa, bora atumie mafuta ambayo yako sahihi.
Yeah. Na akatia mafuta ambayo ni sawa, zile tunaita unsaturated fats, zile kuwa hayagandi.
Mafuta ambayo hayagandi.
Na hata kama kuna zile mafuta tuko nazo kwenye shelves, unaona kwamba ni ya majimaji, lakini wakati kuna baridi ama asubuhi mapema ama jioni unaona imeganda.
Yameganda.
Hiyo nakwambia kwamba hiyo mafuta sio 100% clear oil ambayo unapaswa kutumia. Sasa unaangalia ile mafuta ambayo haigandi. Yeah.
Haya, sawa sawa. Tumekuja katika mkate. Hiyo utasema ni asubuhi kiamsha kinywa. Anaweza kula mkate wake. Mayai nadhani yako sawa, maanake naona yako upande huu.
Nimeweka upande huo kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa na ile research ambayo ilikuwa inasema kwamba ukila mayai una risk ya kupata cholesterol, una risk ya kupata kansa. Sasa ile study imefanyiwa review na tunaona kwamba mayai inakupa madini unazostahili kupata bila kukuongezea risk ya kupata nini, saratani au zile chronic illnesses zingine kama za heart diseases ama za cholesterol. Kwa hivyo mtu anaweza akakula mayai.
Mayai mangapi lakini kwa wiki?
Swali ni ngapi kwa wiki na kama tu iwe boiled ama iwe fried. Huwa namwambia mgonjwa kwa in whatever situation, wakati unapika mayai pale nyumbani, hata kama unatia mafuta, hauwezi ukachukua mafuta kiasi hiki ukamwagia yai moja, utakuwa umeharibu, hata hutaweza kula.
Utakuwa umeharibu pia upishi.
Kwa hivyo kama unatumia tu nusu kijiko au kijiko kimoja kidogo, bado ni sawa. Kumbuka mwili wako bado huwa unahitaji nini? Mafuta.
Mafuta.
Si kwamba mafuta iko kwenye kona fulani
Kuna wengine mtu basi akisikia mtu asile mafuta, kila kitu mchemsho, tumbukiza, wameacha mafuta kabisa. Kwa hivyo wao pia wanajiweka katika hatari ya kutopata madini na virutubisho vingine vinavyotokana kwenye mafuta.
wanaje katika hata na wakikosa ile mafuta, unajua wanafanya ile inaitwa compensation, kwa sababu energy iko chini, wanatafuta nini? Wanatafuta ugali kwa wingi, wali kwa wingi, mkate kwa wingi, wanafanya ile compensation ili mwili ifikie nini kinachostahili.
Kile kiwango kinachostahili.
Yeah. Haya, tunaendelea mbele. Mtu akisema kwamba anataka kuchemsha mayai, pia hamna shida, ili mradi tu awe na nini, awe anaweza kuikula na isije ikamharibikia. Sasa yule mgonjwa wa saratani tuseme anapata matibabu na amepoteza ile hamu ama ladha ya chakula, akiweka chakula mdomoni hasikii ile ladha.
Ladha.
Kisha wewe unaenda kumpatia mayai iliyochemshwa, hata kula, unaona?
Mayai ya kuchemsha, mayai yenyewe.
Na mwili wake ugonjwa wa saratani ulivo unatumia mwili kwa nguvu sana. It breaks it down very fast. Okay? Sasa mtu anaanza kukonda, anaanza kupoteza ile uzito wa mwili wake, anapoteza zile muscles. Kama mtu kama huyu hapatiwi proteins, ataendelea tu kukonda kabisa, na ile kwanza itamuua, hata sio hiyo saratani, itakuwa ni malnutrition. Okay? So si haki kumwacha mgonjwa ambaye ana saratani akakaa tu akauliwa na malnutrition, yet kuna chakula,
Maanake unashangaa kuna wengine wana saratani lakini ukimwangalia anakaa yuko sawa, lakini mwingine amekwenda akapatikana na ugonjwa muda kidogo amekonda nini na nini, inakuwa
anakaa yuko sawa tu. Na ni kwa sababu makali ya ugonjwa wa saratani kwa mwili ni nzito sana. Ukiongezea kutopata balanced diet ambayo ndio wagonjwa wa saratani wanapata hiyo changamoto, kwa sababu wanaenda mahali kwa mtu yeyote ambaye anajiita daktari ama anajiita nutritionist, anaambiwa sasa una saratani, unajua huwezi ukakula mayai, huwezi ukakula nyama, huwezi ukakula mkate, achana na sukari, achana na...
mkate.
Eventually anakuwa mgonjwa anabakia kula nini? Kula mboga. Sisemi mboga ni mbaya, lakini huwezi ukakula mboga ukapata madini unayostahili na nguvu unayostahili.
Kila aina ya chakula ina kazi yake mwilini.
Haya, sasa hapa umetuambia mayai, saa nyingine pengine mtu atakuwa hana hamu ya kuyala. Kuna namna gani ambayo tunaweza kuyafanya haya mayai yakawa matamu na ile breakfast mgonjwa wa saratani akaweza kuienjoy vizuri?
Sasa akachukua mayai akatengeneza kama tosti, hiyo ni njia moja kwa mkate. Au akachukua mayai akatengeneza ile fried egg akaiweka na mkate na labda akawa na fruit pale kando. Au akachukua hiyo mayai akakatakata na nyanya kidogo, karoti au mboga mboga zile kama hoho au kama na cucumbers akaekelea pale, au akaipika kama omelette. Unaona anapata variety na pia inavutia.
Kuna wengine, mimi watu ambao hawapendi kula mayai ya kuchemsha, nawaambia pengine watumie pilipili manga, black pepper.
Black pepper kuipa ile ladha haina shida, kwa sababu atatumia hiyo
Ni sawa kwa mtu ni sawa kwa mtu wa saratani. Pilipili manga.
pilipili manga kiasi gani? Si ni kidogo tu ili impe ladha.
Kidogo tu.
Kumbuka ile matibabu, kuna aina kadhaa za matibabu ya saratani. Kuna ile tunaita surgery, ile upasuaji, kuna ile tunaita radiotherapy kutumia zile radioactive waves, na kuna ile tunaita chemotherapy. Utapata kwamba wale sana sana wako chemotherapy wanatumia madawa na zile kemikali kwa wingi, wanakosa ile ladha ya chakula kwa haraka, wanasikia wanapatwa na kutapika, kuendesha, nausea, wanasikia wako wagonjwa kila wakati, wamechoka, hawawezi wakatafuna chakula au wakaimeza inavyostahili. So kuna zile shida zote lazima umrahisishie nini kazi mgonjwa. Akifikia mahali ambapo amesema kwamba mimi nimeshindwa na ladha ya sukuma wiki, mfano, ujaribu spinach. Usije ukamchemshia, umsikize.
Uweze kumsikiza, isiwe kwamba daktari anasema lazima ule, inabidi ule hivyo eh?
Exactly. Lazima umsikize, na pia yeye akajua sasa nasikia kule kutapika, nitafanya nini ili bado niendelee kunywa maji, kwa sababu
Umetaja sana kutapika, ni tatizo ambalo linawakumba sana hawa wagonjwa wa saratani ama vipi daktari?
sana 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 nausea, kutapika na kuharisha inawakumba sana. Na wanapofikia hapo mwili unaanza kupunguka kupunguka hadi wanafikia ile tunaita malnourishment. Sasa anastahili kuwa labda anarudisha ile maji ambayo anapoteza katika hali hiyo. Atafanya vipi maji? Kwa sababu kumbuka ndio tunamwambia ale anywe maji tuseme kama lita 1.5 au lita 2 kwa siku. Yeye ni mgonjwa, hana ile hamu na pia anasikia kutapika, hata aweza kunywa maji.
Hamu.
Hapo ndipo nasema either uchukue ile bicarbonate, ile baking soda, ukatia kidogo tu, labda quarter ya kijiko kile kidogo, ukatia kwenye maji, ikamsitishia ile kutaka kutapika. Kuna pia unaweza kuchukua tangawizi, ginger, ukatia kwenye maji ikaipa ladha tofauti, au ukatia mint. Ile harufu itakusaidia kutoweza kutapika na pia kuipa maji ladha tofauti ambayo ni tamu, na pia inakuja na zile tunaita antioxidants kwa sababu ya ile green color yake mint.
Mint sasa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa nayo kutumia.
Ukatia kwenye maji au ukachukua maji ile ukaweka ice cubes, zile barafu. Maji ikiwa baridi sana, si rahisi imtapishe mtu. Au akishindwa kabisa akachukua ile barafu akatia kwenye mdomo ikamsitisha kutapika.
Beti, ukizungumza kuhusu barafu, hizi barafu watu wanaambiwa usipende kula barafu, zitakufanya pengine utashikwa na kifua, utakuwa unaumwa na koo.
Utashikwa na kifua na sore throat.
Iweje tena huyu ni mgonjwa ambaye tunajua, nisikize, huyu ni mgonjwa tunajua kwamba yuko katika hatari ya kupata magonjwa mengi, maanake kuna yale magonjwa ya nyemelezi ambayo pia yako kwa mgonjwa wa saratani.
Si zote.
Unamwambia leo achukue inaitwaje ice cube amumunye.
Akachukua ice cube akatia mdomoni, si nyingi, moja tu ile kusitisha kule kutapika. Wakati ambapo kule ile feeling ya kutaka kutapika imerudi chini, akachukua maji akatia mint au akatia ndimu kidogo au tangawizi, ataweza kuikunywa.
Oh. Tangawizi.
Tunaposema kwamba utie vile vitu kwenye maji, kuna watu ambao sasa wamechukua hiyo ambayo sasa ni science, wakaibadilisha kwa njia yao na wakasema kwamba ukiamka kila asubuhi uchukue maji moto utie ndimu ukunywe ili mwili wako ukuwe alkalinized, ndo uchangie kuua zile cells za saratani.
Umetaja kuna mtu ambaye nilikuwa naye Disemba na hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake. Tulinunua malimau kila asubuhi lazima anywe malimau, na anasema hii niliambiwa kwamba inamaliza cells za nini mwanzo, inakuepusha katika hatari ya kupata saratani. Ni kweli?
Sasa kwanza hakuna kitu kama alkalinizing the body. Kwenye lab unaweza ukafanya hivyo, na ukitia cells za saratani kwa acidic condition na moja ukatia kwenye alkaline solution, zile za acidic condition zitamea, zile za alkaline solution hazitamea. Kwa mwili wa binadamu hakuna kitu kama hicho. Kumbuka unapotafuna chakula na inaanza kusagwa, inaanzia mdomoni, carbohydrates digestion. Ukishikanisha tu chakula na mate mdomoni, digestion ishaanza. Inapoteremka kufika kwenye mwili ili isagike na iweze kukua katika ile hali ambayo intestines inaweza ikaichukua, kuna tumbo, stomach inatoa ile inaitwa hydrochloric acid. Tayari ile ni acid, si acid ya kudhania, ni ile acid, ile hydrochloric acid tunaijua. Nini huchangia tumbo sasa isiweze ikachomeka? Kwa sababu kwenye utumbo kuna ile lining very soft ya mucus ambayo inachangia sasa mwili usifanye nini? Usichimbe hiyo mucus lining. Na ndio maana chakula inaweza kusagwa vizuri. Sasa itakuwaje ndimu ambayo already ni acid ukatia kwenye maji ikawa alkaline? Unaona hakuna sayansi pale.
Asubuhi hujakunywa chochote, hicho ndio kitu cha kwanza unatia.
Chochote unatia kwanza, unajipa risk ya kupata gastritis ama zile tunaita hyperacidity. Yeah? So hakuna vile unaweza ukachukua kitu ambacho ni acid ukatia kwenye maji ikawa alkaline.
Kwa hivyo iwe funzo Grace na wenzako ambao mmezoea kuamka asubuhi hujakunywa chochote, ni chai, ni maji na ndimu ama limau, tunawaacha.
Ya limao.
Sawa, 2020 mambo yanabadilika. Haya, tueleze, kuna mabiringanya hapa. Tumeweka upande huu wa vyakula vizuri. Mabiringanya haya yanasaidia nini katika mgonjwa wa saratani?
Kuna survey ilifanywa Kenya, ilikuwa ya chronic illnesses, lakini sana sana ilikuwa ya diabetes na hypertension, kuuliza Wakenya hula mboga kiasi gani, mara ngapi kwa siku na aina gani ya mboga. Mboga ambayo inaliwa Kenya zaidi ni sukuma wiki.
Hii hapa sukuma.
Ni sukuma wiki. Si mbaya, lakini kuna wale ambao labda already wanapata hyperacidity.
Mimi mwenyewe siwezi mpaka nichanganye na spinach.
Exactly. Na wengine hata wakichanganya na spinach bado tu bora imepitia pale ndani na inawapa watu acid.
Tena spinach iwe nyingi.
Kumbuka yule mgonjwa wa saratani already hiyo ni risk moja ambayo ako nayo kwa mwili. Hiyo ni shida ambayo moja ako nayo. Sasa unakuja unampa sukuma kwa vile ndo amezoea peke yake. Kuna exactly.
Kila siku lunch time tumeambiwa lazima chakula chako kiwe na mboga, ni sukuma tu, sukuma tu.
Kiwe na mboga na sukuma sukuma tu. Wakijaribu sana, wengi walikuwa wanatumia cabbage, na wale wamejaribu kabisa kabisa walikuwa wanatumia zile mboga za kienyeji, mchicha au ni tere, managu, saga kama hizo.
Mchicha, tere, managu. Lakini kuna zile mboga nyingine ambazo pia zina ukali ukali zile.
Ndio.
Za kienyeji lakini zina ukali.
Sasa zinaweza kuwa zina ukali lakini labda hazina zile acid, ni ile tu wa mdomo wa kuonja, ziko sawa.
Oh, ni ukali tu wa kuonja lakini kwenye tumbo ziko sawa.
Sasa ndio maana kama mtu yoyote anastahili kula hivyo, lakini tuseme sasa kwa mgonjwa wa saratani anastahili kula rainbow colors. Tukiangalia hapa mezani utaona kwamba kuna rangi zote, tumejaribu sana kutilia mkazo. Kuna nyeupe ile pale kwenye cauliflower, kuna nyekundu itakupa lycopene, kuna orange pia inakupa beta carotene, kuna green, alafu kuna ile purple na bado kuna nyekundu.
Tomato. Hakuna kitunguu, mgonjwa wa saratani hali kitunguu.
Anakula, tulisahau. Aliyetununulia tutamwambia next time. So kitunguu ni nyeupe na kuna pia zile za red, so au purple zitafall kwenye the same group. The more variety ya color mtu anakuwa nayo, the better kwa mwili yake. Kwa sababu nini? Zile rangi zinachangia kwa mwili vitu ambazo tunaziita phytonutrients and phytochemicals. Zina majina ya kisayansi, so tukizisema zitachanganya watu, lakini zina zile phytonutrients na phytochemicals.
Utachanganya watu.
Kazi zao mwilini haswa ni nini? Zinapigana na zile tunaita free radicals, zile ambazo zinachangia sasa cells kuanza kuzaana kwa njia isivyostahili au kuanza kuharibiana, breaking down and dying. Sasa inazuia vitu kama hivyo. Sasa ukiwa unakula tu sukuma kila siku, zile phytonutrients zingine zinatoka kwa chakula hizo utazitoa wapi?
Utazipata wapi? Haya, kwa hivyo hapa tuseme sasa leo mgonjwa wetu tumempatia sukuma. Ama mchana chakula lunch tumempatia sukuma. Mwanzo hebu tupatie rough idea ya chakula ambacho anastahili kula, kile ambacho kiko sawa, ndo tumwekee hizo mboga, tujaribu kumshauri zaidi.
So tulikuwa tushamaliza na breakfast.
Breakfast,
Nakumbuka tulisema kwamba hata ingawaje mkate ndo peke yake tulileta, kunaweza kuwa na ile viazi vitamu, kunaweza kuwa na viazi vya kizungu, kunaweza kuwa na nduma, mihogo, yams, chochote ambacho mgonjwa anaweza pata.
Nduma, mihogo.
Au wagonjwa wengine wataamka waseme kwamba bado na nguvu, napenda ladha ya githeri, nataka Kuila. Sawa? Tukafika pale sasa ni lunch time. Mwanzo kwa wale ambao wanafanya management ya hawa wagonjwa, either uko naye nyumbani ama uko naye hospitalini, jaribu kutengeneza ile kama menu ikusaidie kujua Jumatatu tunakula kitu fulani, Ijumaa kitu fulani, Jumapili kitu fulani. Itakurahisishia kazi. Kisha pia kuna ile kumuuliza mgonjwa na yeye angetamani kula nini.
Wajisikia kula nini?
Sawa sawa. Sasa ikafika lunch time. Kama lunch time leo amekula sukuma, tukatia spinach. Akafurahia. Jioni ukimbadilishia ukachukua karoti, ukatia labda kwenye cauliflower, ikaipa rangi, ama broccoli, ikaipa rangi nzuri, lakini pia zile rangi tumesema zinachangia phytonutrients and phytochemicals.
Ama broccoli.
Ana taste tofauti, texture tofauti, ana ladha tofauti, na vile vitu madini amepata mwilini pia ni tofauti. Akamaliza, lakini ukafanya nini katika ile chakula ya lunch? Tumesema hizo ni vegetables amepata, either akala sima, alafu mtafutie source ya protein. Sasa hapa kwa proteins pia kuna shida. Kwa sababu watu watasema wewe ni mgonjwa wa saratani, haustahili kula nyama.
Usile nyama.
Sasa na ni nyama ipi? Najaribu kutafuta maneno ambayo nikisema hakuna ambaye atakasirishwa, lakini lazima tufunzane hapa. Nyama sana sana nyama nyekundu ile tunaita red meat, ng'ombe, mbuzi, kondoo, red meat and pork.
Ya ng'ombe, ya mbuzi.
Wengi wanasema kwamba kwa sababu ile pork inakaa white, sasa ni white, that's red meat. Sawa? Na zile tunaita organ meat. Tukiangalia ndo zina saturated fat kwa kiasi cha juu. Tulivyoanza mazungumzo haya tumekuwa tukirudia kwamba saturated fat inachangia, tupunguze.
Tujaribu kupunguza.
Hata ikiwa kwenye chakula isiwe kwa kiasi cha juu sana. Sasa yule mgonjwa umemnyima nyama. Hali nyama kabisa au akila nyama na kula vipande vitatu. Yet akiwa na saratani, requirement ya mwili wake kupata madini ya ama zile nutrients za proteins inaongezeka. Mimi na wewe tuna 1.0 grams per kg body weight ya proteins. Yeye kama mgonjwa wa saratani ile requirement yake imefanya nini? Imepanda juu, anahitaji 1.2 hadi 1.5. Kisha unampa vipande vitatu vya nyama. Haezi akafanya nini? Haezi akachunga mwili wake vizuri. Kwa hivyo hata kama anakula nyama, tuseme ndo anapenda, unaweza ukampa kwa kupunguza frequency, lakini sio kumnyima.
Ama kuna pengine namna ambayo unaweza kupika nyama ile ikawa iko sawa.
Unapika lean meat. Umetoa ile mafuta ambayo unaweza ukaiona, na labda ukitia pale mafuta ni ya kitunguu tu ili ipe ladha, lakini sio kuongezea kama deep frying.
Manake mwingine atasema okay, sawa basi, Betty amesema wagonjwa wetu wale nyama, kawa kila siku anampiga nyama lakini ameiboil, hajaitia mafuta mengi, sawa.
Na hata haina chumvi.
Haina chumvi pia wananyimwa.
Wananyimwa kila kitu.
Na chumvi iko sawa kwa mgonjwa.
Ile tunaita pinch of salt. Wazungu wanaita pinch of salt, literally pinch. Kwa sababu vyakula vingine pia vina madini ya sodium, na sodium ndio ile salt anyway. Zina potassium, potassium pia ndio hiyo salt. Kwa hivyo unaweka kidogo tu.
Kwa hivyo nyama anaweza kula, samaki anaweza kula.
Anaweza akakula, labda una reduce frequency. Sasa kuna samaki, kuku, turkey, rabbit, zile tunaziita white meat. Ni laini kwenye mwili, zinasagwa kwa haraka kidogo, hazipatii mwili burden kubwa sana ama uzito kubwa sana za kudigest. Kwa hivyo mgonjwa anaweza akafanya nini? Akatumia hivyo. Usimnyime. Kuna, na ndio maana tunasema watu waende kwa professionals. Kuna yule anadhania kwamba akimpa mgonjwa 50 grams of meat tayari ashampa 50 grams of protein. Ni tofauti sana. 50 grams of meat ama nyama ile haikupi 50 grams of proteins. So usije ukampatia mgonjwa nyama au samaki kidogo ukidhania kwamba wamsaidia. Na tayari kama ashapatikana na ugonjwa wa saratani, kuna ile tiba, haimaanishi kwamba akila hivi vyakula sasa itaisha.
Ni sawa sawa. Hayo mengine, kuna mtaalam hapa ambaye ni daktari wa huduma bora, tutaungana naye muda usiokuwa mrefu, atatueleza sisi ambao tunakaa na wagonjwa ambao wameathirika, manake hatujui ni nani atakayekuwa pengine atapata mgonjwa, ama we mwenyewe pia unaweza kuwa mgonjwa. Je, ni vipi unaweza kukaa na mgonjwa wako? Ni vyakula gani hususan ambavyo unastahili kutumia? Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa kwamba Collins Shitiabai yuko tayari pia kuzungumza nasi. Collins, pengine utueleze ni yapi ambayo umetutayarishia huu lakini kwa muktasari tu, maanake hapa ndani ya studio bado tuna mengi na pia daktari muda wake umefika wa kuingia. Tunataka kuungana naye muda usiokuwa mrefu. Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, nitachukua muda mfupi pia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wanasema hawajahamasishwa kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani wa mlango wa uzazi, na moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia karibia hapa. Je, wanasema ni wanaume pia ndio wanahusika katika ugonjwa huu. Nyinyi kama wanaume mmehamasishwa jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huu?
Kama wanaume hapa katika sehemu ya mashinani, bado uhamasisho bado haijakuwa vizuri sana, sababu sisi tunaangalia mambo ya national government na hata county government. In fact, saizi health iko devolved kwa county government, lakini most hospitals ambazo ziko katika hii county yetu ya Trans Nzoia na hata zile county ya nchi mzima, most national hospital hazina zile facilities za kuscreen hizi mambo ya cervical cancer na hata zile kansa zingine. Watu mashinani hawajaambiwa, hawajahamasishwa, alafu zile facilities bado hata hazijapelekwa mashinani, na zikipelekwa mashinani alafu kukuwe na ile awareness, watu waambiwe hii cancer nini ina cause cancer na vile inafaa wascreeniwe ndio wajue mapema, itakuwa vizuri sana. Lakini kwa saa hizi sisi vile tunaona mashinani hata watu hawajui hii cancer watu watascreen aje, sababu hata pesa mashinani hakuna. Watu hawezi enda, most hospitals ziko kwa major towns za county, lakini mashinani hakuna, watu hawana hata fare kufika town ili hizi wakuje wafanyiwe screening.
Asante. Masi, wewe ni mrembo na pia ni ugonjwa ambaye maathiri wanawake. Wewe umejua hali yako kuhusiana na ugonjwa huu wa mlango, saratani ya mlango wa uzazi?
Bado sijajua hali yangu ya cervical, sijajua hali yangu ya mlango wa uzazi bado. Manake hatujahamasishwa hospitalini.
Na je, unajua inatokana na nini?
Najua sana sana inatokana na hao wanaume. Inatokana na hao wanaume tuko nao.
Sasa nyinyi kama akina dada mnafanya nini ili kukabiliana na?
Hatujajua bado, pengine serikali tusaidie tupate uhamasisho katika mahospitali ndio tuweze kujua hali yetu ya mlango wa uzazi.
Asante. Mwanahamisi, hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanalalamika kwamba ukosefu ya kuhamasishwa kuhusiana na ugonjwa huu ni mojawapo ya changamoto ya kukabiliana na saratani ya mlango wa uzazi.